Basi tuanzie hapo wanangu, chupa linaitwa Jilegeze na of course limesimamiwa na Kwetu Studio, washikaji ambao wamefanya majabu kinoma noma. E bana, mzigo wapo kutoka kwa mwanadada Linah ambaye anatoka katika kiwanda cha music, au sio bana? Lakini of course kamshirikisha Dogo Janja naye amesimamia chorus kinoma noma. Lakini sasa ndani ya mzigo mzee wangu nimeamua nikusanue leo na kukuletea kile ambacho pengine unakiona alafu design kama ukielewi, lakini pengine unakiona alafu kama unapotezea mzee wangu. Sasa kisikilize ili uweze kupata mchongo kupitia Star Story, kupitia Tuty TV. Subscribe, lakini hakikisha kwamba unabonyeza alama ya kengele hapo kwa ajili ya kuweza kupata mzigo mzima. Sauti unayosikia ni sauti ya MK. Mchongo uko hivi wanangu.
Sinaga mashaka, yeah.
Sasa video ambazo zimeendelea kusambaa katika ukurasa wa mwanadada Linah ambazo mara nyingi amekuwa akiendelea kuziposti kwa ajili ya kuweza kusukuma ngoma yake, au sio bana, zimeendelea kutoa majibu tofauti tofauti kwa kila mmoja ambaye anapata kusikiliza ile ngoma ama kuona. Da bwana, kwanza vitu ambavyo vimezungumziwa humo ni vitu vizito kidogo, lakini wanasema wewe ndio unayemaanisha, lakini wao hawakumaanisha hivyo. So wewe kama utamaanisha basi ni vile ambavyo utafikiria wewe. Sisi tunachoangalia mziki mzuri. Sasa basi tunaangalia kideo pia. Kideo bana, inaonekana kama da bana Dogo Janja amejiachia sana mle ndani, lakini Linah naye ndo da bado maswali yamekuwa ni mengi sana kwa watu. Watu wanasema tupe picha, majibu si tunayo, ila mimi majibu sina mzee wangu. Mimi nakusogezea udambo dambo tu na kukueleza kile ambacho kimetokea mle ndani, au sio bana? Inaonekana kwamba Dogo Janja alikuwa yuko romantic sana, unajua eh? Hata Linah pia alikuwa yuko romantic sana kwa sababu da bwana, ile ngoma acha kabisa. Kila mtu amebaki tu ana duaa. Wengine wanajiuliza kwamba du, kumbe Linah ndo uko vile. Ndio hivyo bana, maswali yamekuwa ni mengi sana, lakini Linah mwenyewe unajua kuna ile bana mtu anashuka kidogo, anaona da, ila kweli hii kitu bana imezidi sana. Hata yeye mwenyewe katika kurasa zake za Instagram pale alikuwa anaandika na vitu kama hivyo kwamba da bana, kazi zinakuwa ni ngumu sana. Umeona bana, baada ya kuendelea kuziposti video zake za ngoma ambayo imefanyika, hii ilikuwa anaonyesha tu mambo ambayo yalikuwa yanaendelea mle ndani, na caption zake zilikuwa zinazungumza zikisema haikuwa kazi rahisi jamani. Hii inaonyesha ni namna gani ambavyo wasanii wetu wanakutana na vitu vigumu, au sio bana? Ndio hivyo bana, yeye mwenyewe ameamua ashuke tu akubali kwamba ukweli kusema kwamba da bana basi mchongo ulivyo ndio hivyo wanangu, msichukulie poa. Caption za mwanadada Linah zinaendelea kuzungumza hapo Instagram bana. Baada ya hizo video zinasema mambo ndo yalikuwa hivi, ndoa zetu zinapumulia gesi. Da! Kazi zetu ni ngumu jamani. Da bana, hii inaonyesha ni namna gani ambavyo wanamuziki wetu wanapata kazi sana, hasa wanapokuwa location kwa ajili ya kuandaa kile kitu kizuri, alafu sisi tu enjoy, au sio bana? Dogo Janja naye akadondosha comment akaonyesha vile vi emoji, alafu akacheka tu akasema changamoto sana.
Kilegeze. Mara hogo mara lollipop, kilegeze. Kama umetia futa la mgando, kilegeze. Kama samaki kwenye kikaango.
Wabongo bana, nakwambia zinaanzaga kama utani hivi, alafu mwisho wa siku unasikia ti, basi hivyo yani imeisha hiyo mzee wangu. Lakini bana, mimi nataka nikusanue mzigo uko hivi mzee wangu. Linah na Dogo Janja bana, hakuna chochote ambacho kinaendelea hapo mzee wangu, lakini tu hao ni washikaji tu ambao wanafahamiana kwenye mziki, na Dogo Janja anamrespect sana Linah kwa sababu anamchukulia kama ni dada, si unajua kwenye game vitu kaa hivyo, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea katikati yao. Linah kwa sasa yuko kwenye mahusiano na vitu kama hivyo yani, alafu penzi lake liko moto kinoma noma, kama unavyopata kumuona mshikaji anaitwa Wadhi. Mara nyingi sana amekuwa akimposti katika page yake ya Instagram pale na vitu kaa hivyo, kama unavyoona ile siku ya birthday nini, baada ya kumuishi mshikaji, maneno yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na mahusiano yake, lakini yeye kashikilia hapo hapo kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinahitaji kuendelea kwenye mahusiano yake. So Linah yuko kwenye mahusiano, lakini pia kama unavyofahamu Dogo Janja ambaye anafahamika katika kiwanda cha music, huyu mshikaji pia inafahamika kama before alikuwa na mahusiano fulani hivi na mwanadada ambaye anaitwa Irene Uwoya, naye kutoka katika kiwanda cha Bongo Movie, lakini pia stories zilikwenda kwenda, lakini ikawa hivyo yani, sijui mimi ripotiaje, mimi sijui MK mwanangu, sinikope ombea, lakini mchongo jinsi ulivyo basi wewe unafahamu. So kwa sasa hivi Dogo Janja bana yuko katika mahusiano mapya, au sio bana? Yuko katika mahusiano, anampenda sana bebe wake mwenyewe kwa sababu amekuwa akimposti sana katika kurasa zake za Instagram pale, lakini pia anamzungumzia mpaka mwisho siku anasema asante Mungu kwa kuweza kuniletea huyu mama bana, maana da inaonekana mapenzi sio poa mzee wangu. Dogo Janja umeshikwa nini mwanangu? Basi freshi, naomba tuenjoy mziki mzuri na tusapoti za nyumbani. Mimi naomba niishi hapo mzee. Nataka nikujuze tu hapo YouTube, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share. Utakometisha kinoma noma. Chao.